Tunasema tuko na mpango ya bottom up, na hiyo bottom up ndio sum total ya hiyo. Tunasema wale ambao hawawezi kulipa hospitali ni wale wako bottom, wale hawana kazi ni wale wako bottom, wale walalala njaa ni wale wako bottom. Ndio tunataka tuwafanye nini? Tuwainue. Ndio hiyo, tunaelewana? So hiyo ndio tunapanga, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango, Mungu akitujalia, tutaitekeleza kwa manufaa ya wananchi wote wa Kenya bila ya kubagua sehemu hii ama sehemu ile. Na ndio mnaona wale tunashindana na wao wanajaribu kutuuzia uoga, kwa sababu hawana plan, hawana agenda. Kwa sababu kama wangekuwa naye, si wangetuuzia? Yetu ni bottom up, tumejieleza. Yao ni gani? Eh? Yao ni gani? Haya, na wale wanaendesha hiyo mradi yao hawajulikani kwa kufanya kazi yoyote, si ndio? Ile barabara tumejenga Samburu ni ile mimi na Uhuru Kenyatta tumejenga, si ndio? Kitendawili kuna barabara yote anajua mahali imetengwa? Ile sitima tumeunganisha pale ni sisi tumetengeneza. Kitendawili amekuwa prime minister, hajapanga chochote. Ile technical training college tatu ziko pale ni sisi tumejenga. Kitendawili alikuwa prime minister, hajajenga hata moja. Eh? Mimi nimekuja huko harambee nyingi za kina mama, nimekuja harambee nyingi za hospitali, za kanisa. Vile mlisikia nani alikuwa anaongea hapa? Eh? Huyu mtu yangu huyu Lelengecho huyo akisema mimi nilikuja kwa ile kanisa yenu ilichomeka pale Wamba. Tumekuja huko kufanya harambee ya kanisa, tumekuja kufanya harambee ya kina mama. Yule rafiki yetu haji harambee ya kanisa, hakuji ya shule, hakuji ya kina mama. Hata sadaka, mnasikia sadaka peke yake ni problem. Sadaka tu hii. Eh? Na unajua kuna watu wako na bahati, kwa sababu sasa huyo mtu hata sadaka hatoi, lakini unakuta amepata kura 20,000, unashangaa hii 20,000 ametoa wapi? Kwa kufanya kitu gani? You know? Lakini safari hii Wakenya wamechanuka. Na mimi nataka niwaombe watu wa Samburu, kila mtu apigiwe kura kwa kazi amefanya.